Alexander TV for professional update.
Ao no mbochwa neto watoshika. Tole moshekenyenya babochwa neto bacho tobwela utuba yalamo ao no mbochwa neto watoshika. Ngata baleo muto wateleche emwechubwa mbakata tomonde chiminya byanya chobalya boya.
Miguu chilunge ele kweli nibo kila wosule hano ale na benge benge lumbaka mtu wala mbubuti lwatu wiru migwichi na ichangana na iyo la atubuche baombaka mwambaka achu tusomena bulamu kwa witu mwambaka watushika lumbaka wenda kila mtu amanye ila yaendelea hano migwichi basi karibu.
Na mwemi wechi tomosoma eno hotuba itebi yaandiwa na tosoma yo mlugha ya Swahili inanda kuba tono tomoni to ambaka tushimo watu itose ya seya lakini tomanga osomi tibila biyandiwa. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu anajulikana kwa majina Jacques Mayenga. Jina lake maarufu ambalo linajulikana kwa watu wote ambao alikuwa anaishi nao ni Aliye Wasafi Afande. Kwa hiyo ukija kumtafuta kwa jina la Jacques huwezi ukampata, lakini ukiulizia Aliye yuko wapi, Wasafi yuko wapi, Afande yuko wapi, na mtoto mdogo atakuonyesha. Familia ya marehemu ni Bashi Minji Bashimwabi, nyumba ya Chinyo. Baba wa marehemu alikuwa anaitwa Mayenga Mitoni. Kama tumesema alikuwa anaitwa, ina maana ameshaondoka, ametutangulia mbele ya haki. Mama yake pia alikuwa anaitwa kwa jina la Everina ya Bangwa. Marehemu alibahatika kuoa mke mmoja anayeitwa Tamasha Juma wa nyumba ya Balala. Walibahatika kuzaa watoto wawili, mmoja wa kiume ambaye ndo alikuwa wa kwanza na wa pili alikuwa ni wa kike, ila huyo wa kwanza naye tayari kameshatangulia hayupo. Marehemu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka wa 1995 Pakongo Elombe. Marehemu alifariki tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2024 Panyarugusu, kijiji cha L3, lakini alipatika kupelekwa kwenye hospitali ya Annex kule R1. Kazi ya marehemu alikuwa ni fundi cherehani, fundi nguo. Elimu ya marehemu. Marehemu alibahatika kusoma shule la msingi Kuwepe Tanganyika pale Lugufu. Akapata certificate Ya shule la msingi akabahatika kwenda sekondari ambako alisoma miaka miwili, darasa la kwanza na darasa la pili ambapo ni form 1 na form 2. Magonjwa ya marehemu. Marehemu aliumwa ugonjwa wa hepatite B kwa Wafaransa. Waswahili wanasema ugonjwa wa maini. Na huo ugonjwa aliumwa nao muda mrefu sana, na hadi ukampelekea kwenye umauti. Marehemu hapa duniani aliishi miaka 29. Na mwemi wechi. Na huo ndo mwisho wa hotuba yetu. Asanteni sana.
Alexander TV for professional update.